وتكرمنا بنور الفهم وتوضح لنا ما أشكل حتى يفهم. إنك تعلم ولا نعلم وأنت علام الغيوب. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. رب يسر ولا تعسر، عوناك يا معين. ربنا لا تمنعنا عن العلم بمانع ولا تقطعنا عنه بقاطع. أما بعد، فيا إخوة الأعزاء ويا حراس العقيدة، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله سبحانه وتعالى. يقول القائل: ومن لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان كاسيا. Mtangulize kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuwafikisha na kutujalia kuwa miongoni mwa wale ambao wameitumia nafasi hii na wanaitumia kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuitika wito wake ambao ametuita kwa heshima na kwa sifa iliyokuwa bora kwetu. Ni dalili ya utayari wetu katika kuhakikisha tunayoyafanya yawe ni yale ambayo anayaridhia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hivyo ni wajibu shukrani zetu kuzipeleka kwake. Lakini sambamba na hilo ni kumtakia rehema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, nabiyul huda war rahma, ambaye ndio fakhri yetu, ndio kipenzi chetu na kipenzi cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambaye swala zetu juu yake zimefanywa kuwa ni ibada. Lakini utukufu wa swala yake ni kule kuwa alianza ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akifuatiwa na malaika wake Subhanahu wa Ta'ala, pale aliposema inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi, kwamba hakika Mwenyezi Mungu na malaika wake wanamsalia Mtume Muhammad. Kisha akitutaka mimi na wewe kwa sifa ile ile ya uumini na daraja yetu, nasi pia tumsalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niwahusieni waja wa Allah pamoja na kuihusia nafsi yangu juu ya wajibu na swala zima la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa yale tunayoyafanya, ambayo ni amri yake Mwenyezi Mungu na ni mafundisho aliyotuletea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa mwongozo kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tuna dakika chache za kukumbushana na kujifunza mafunzo aliyotuachia Bwana Mtume Muhammad, ambaye mwenyewe aliwaambia masahaba ridwanullahi ta'ala alayhim ajma'in, taraktukum ala almahajjati albayda, akimaanisha kwamba tayari amewasafishia njia, barabara ameshaichonga na mapito ameshayatengeneza yaliyokuwa sahihi kumwelekea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hata katika maneno mengine aliwaambia masahaba, na ndio katuambia mimi na wewe, nimewaachieni vitu viwili au mambo mawili, ikiwa mtashikamana nayo hamtapotea katika maisha yenu.
Manake kutoshikamana nayo ndiyo mwanzo wa kupotea. Tunamwomba Mwenyezi Mungu asitujalie katika wale wenye kupotea. Mawili hayo akiyataja Qur'ani ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pamoja na mafunzo aliyokuja nayo yeye Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hizi ni dakika chache ambazo tuna wajibu na ni jukumu letu kujifunza, kukumbushana na kuyakoti yale yote ambayo tumeletewa katika maisha yetu ili tuyaishi tula hayatina, umri wetu wote. Tukiwa mwishoni mwishoni mwa kukamilisha mwaka huu wa 2025, leo ni tarehe 19 mwezi wa 12 2025. Maana yake tumebakiwa na Ijumaa moja. Baada ya hapo tutakuwa ni wenye kuingia katika mwaka mwingine wa 2026. Kwanza tumuombe Mwenyezi Mungu atuwafikishe kukamilisha mwaka huu kwa namna anayoiridhia yeye, lakini pia tujalie kuingia katika huu mwaka unaokuja kwa namna anayoitaka na kuidhia yeye Subhanahu wa Ta'ala. Katika vipindi kama hivi, miongoni mwa kanuni alizojiwekea mwanadamu akthari yetu, na hii si kwa Dar es Salaam tu ama Tanzania tu, bali ni ulimwenguni, kundi kubwa la wanadamu hutumia kipindi hiki katika moja ya vipindi vya kujipongeza kwa yale mafanikio aliyofanikiwa kuyakamilisha ndani ya mwaka huu, kujipongeza kwa yale malengo ambayo alijiwekea kuyaishi katika mwaka huu wa 2025. Katika kulifanya hilo, hutokea baadhi yetu wakaandaa safari hasa za kutoka maeneo ambayo wanaoyaishi wakaenda maeneo mengine kwa ajili ya kulifurahia na kujipongeza, ambayo tumezoea kusema kwenda vacation. Wafanya biashara, waajiriwa, kila mmoja kwa nafasi yake na kwa uwezo wake hutumia kipindi hiki katika mipango hiyo, na yawezekana ikawa wewe ni mmoja katika hao, aidha utaratibu wote wa safari ya kwenda huko vacation ushakamilika, au ndio upo katika namna ya kukamilisha mahitaji na yanayotakiwa katika kuikamilisha hiyo safari yako ya kwenda huko vacation. Ni jambo zuri na ni jambo ambalo linaweza kuwa ni sahihi katika utaratibu wa maisha yako, na ni jambo ambalo yaweza kuwa ni katika mambo ambayo yanakupa nguvu mpya ya kuingia mwaka mpya katika mapambano mapya juu ya kukamilisha malengo mengine ambayo unakwenda kujiandikia na kujiwekea katika utaratibu wako. Lakini safari hizi wako ambao wanazienda na familia zao, wapo ambao wanazienda na marafiki zao, aidha wa kazini au marafiki zao wa mtaani, kwa maana ya maskani tu, na wapo ambao tayari washaandaa magrupu ya WhatsApp wakitangaziana na kunadiana juu ya utaratibu wa kwenda katika safari hizi, wake za watu, waume za watu, watoto za watu, wa kike kwa wa kiume na kadhalika, ndio wahusika wa hii safari. Nikumbusha maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakati ukiandaa na kuyapangilia hayo, kwa sababu unachokwenda kukitumia hapo ni mali na wakati wako. Basi kwanza ishi na maneno ya Allah anayokuambia, wa'lamu annama amwalukum wa auladukum fitna, najueni kwamba mali zenu na watoto wenu ni fitna, ni mtihani kwenu. Wallahu indahu ajrun adhim. Mali ambazo Mwenyezi Mungu amewawezesha mkawa nazo katika maisha yenu, mjue kwamba huo ni mtihani Mungu amewapa, na mna haki na mna wajibu, kama ambavyo ulikuwa makini kuujibu mtihani uliokufanya ukaipata hiyo ajira uliyokuwa nayo, kama ambavyo ulikuwa makini kujibu mtihani uliopelekea ukapata cheti kilichokuwezesha kupata hiyo kazi uliyokuwa nayo, basi uelewe kwamba na hizo mali ulizokuwa nazo pia ni mtihani katika maisha yako. Kama ambavyo ulipambana mashariki na magharibi kutafuta watoto, Mwenyezi Mungu amekuwezesha leo nao. Wako ambao walikuwa hawakauki kwa mashehe kuombewa dua, wako ambao walikuwa hawakauki katika zile imani zao walizoziamini kuwa zitawezesha kupata watoto. Hatimaye Mwenyezi Mungu amewapeni watoto. Muelewe kwamba hao watoto mliokuwa nao ni mtihani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewapeni katika maisha yenu. Hivyo basi, mna wajibu na tuna wajibu sote, mimi mwenye kusema na wewe unayenisikia, jitihada yetu katika kuiepuka mikosi na matatizo yanayotokana na mitihani hii ziwe ni kubwa sana kiasi kwamba Mwenyezi Mungu atuwezeshe kwenda nayo vyema mitihani hii katika maisha yetu. Safari yako uliyoiandaa, ama safari yako ulioiandaa na marafiki zako, ama safari uliyomruhusu mkeo na wafanyakazi wenzie waiandae na karibuni wanakwenda, ama safari uliowaruhusu watoto wako na marafiki zake wapo katika hatua za mwisho za maandalizi ili waweze kwenda kusherehekea na kujipongeza kufunga mwaka huu. Ondoka na kanuni hii inayosemwa kwamba khudhi rafiqa qabla at-tariq, hakikisha ni yupi unayeongozana naye katika safari yako kabla ya kuianza safari hiyo unayotaka kuienda. Ikiwa ni mkeo ndio unayempa ruhusa aende, basi hakikisha mkeo anakwenda na nani katika safari hiyo. Kwa lugha nyepesi, ni rafiki yupi sahihi wa kuambatana naye katika safari yako? Jiulize swali hili kwa sekunde chache ili uone kwamba ni rafiki yupi unayepaswa kuambatana naye ambaye ndio atakuwa sahihi katika safari yako, ikiwa umempata. Na ikiwa hujampata, basi ukitoka leo katika Ijumaa hii, nenda kapambane, uhakikishe kwamba unampata rafiki na mwenza aliyekuwa sahihi wa kwenda naye katika safari yako uliyoiandaa, ili iwe ni safari yenye kumfurahisha na kumridhisha Mola wako Subhanahu wa Ta'ala, na wala isiwe safari ya kumuudhi na kuyaharibu yale yote mazuri ambayo umeyafanya tokea mwaka huu ulipoingia. Tumwombe Mwenyezi Mungu atuwezeshe katika wale ambao yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana.